Zainabu Juma Bilali.
Zainabu, ulikuja hapo ulikuwa na matatizo gani?
Hapa nilikuja nilikuwa na matatizo ya HIV ilikuwa ikinisumbua na kisukari.
HIV pamoja na kisukari.
Na
Ukimwi ulikusumbua kwa muda gani?
ukimwi ulichukua kama mimi miaka 6.
Kama miaka 6 ukimwi unakusumbua.
Na Ndiyo.
Na kisukari?
Miaka 3.
Kisukari ni miaka 3.
Ndiyo.
Umejaribu matibabu
Nilijaribu matibabu kwa muda Ikashindikana.
ikashindikana. Sasa tuambie hapa ulikuja kujaje?
Binti nilikutana naye Mwananyamala saluni, ndo akanambia matatizo hayo, ngoja nikupeleke kwa baba yangu Louis Nepa, ubora twende huko ili ukashuhudie, kwa sababu kuna watu wengi wanafanikiwa kule.
Kwa sababu kuna watu wengi wanafanikiwa huko.
Ndio.
Baada ya kukutabiria na wewe ukanieleza ya kwamba damu yako ni chafu na una ugonjwa wa sukari, nini nilichokuambia?
Na Uliniambia matatizo ya kisukari haya, alafu HIV ukaniambia ni kitu ambacho ulipandikizwa. Kama wewe utakuwa na imani pia utafanikiwa.
Ukaamini hicho ambacho nabii alitamka.
Nikaamini hicho ni nabii ambacho alichotamka.
Sasa tuambie nini ambacho kimetokea na kimetokea baada ya operation gani?
Kuna zoezi la mizizi, kuchukua mizizi na kuweka mabango.
Hii juzi ya kuchukua mizizi ya wiki iliyopita.
Ya wiki iliyopita. Ulisema baada ya hapo naomba ukacheki alafu utaniletea majibu kesho. Basi kweli kesho yake nikaenda hospitali, kwenda nikawa nimecheki ile tatizo. Sukari ilikuwa imeshapungua kwa sababu ilikuwa inacheza 24 mpaka 18, 17, ilikuwa haishuki zaidi ya hapo.
Ilikuwa haishuki kwa miaka 3.
Katika miaka 3.
Ilikuwa inacheza 24, 18 mpaka 17 mwisho.
Ilikuwa 17 mwisho.
Baada ya kumaliza operation ya mizizi, sasa ukaenda kupima.
Kashuka tena 2, ikawa imefika katika 6 hiyo pointi tatu.
Yaani baada ya operation gani sasa?
Operation ya nani ya mizizi.
Ya mabango na mizizi. Kwenye operation ya kukausha mizizi yote na kung'oa mizizi yote, alipoenda kupima kisukari akakuta kisukari kimefika nomo. Matatizo yako leo yanabaki nomo katika jina la Yesu. Ungeshangilia nisikie, sema amina. Mama, tuambie ulipoenda kupima ukimwi ulipata majibu gani?
Nilipata negative.
Ulipata nini?
Negative.
Negative. Ungeshangilia leo ifute ukimwi juu yako katika jina la Yesu.
Kuna kitu ambacho kilikuwa kinagonga nyumbani kwake. Yaani alikuwa akiwasha taa mtu anazima.
Mama, na mimi uniambia hivyo, si ndio? Ulikuwa ukiwasha taa?
Yaani usiku kama vile nimeingia kulala, nazima taa.
Hivi.
Nalala lakini usiku kwenye saa 8 hivi, saa 9 unakuta taa inawasha taa.
Inawasha yenyewe.
Angalia taa imewaka. Sasa nikinyanyuka kitandani ngoja nizime, Haizimiki.
Inazima. Inakuwa kuzima.
Hakuzimi kabisa. Mpaka alfajiri tena ile kukicha nikizima ndio inazimika. Alafu na vishindo shindo pia chini ya kitanda, kama mtu anaponda vitu kwenye kitanda, kwenye kinu.
Kwenye Pia Sasa ulipokuja nini kimetokea?
ile ilikuwa inanisumbua sana.
Taa bado inazimwa?
Hata haizimi tena.